Tayari. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania. Leo mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, lakini leo nikiwa katika nchi ya Burundi na sehemu moja katika mkoa unaoitwa mkoa wa Ngozi. Kwa maana hii nikizungumza leo hii nipo katika mkoa wa Ngozi. Ukizungumzia Ngozi ni mkoa na upo katika nchi ya Burundi. Naam. Leo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, pamoja na madaktari wa tiba asili na madaktari wale wa kizungu, kuna jambo nataka tujadiliane kimsingi, lakini lengo hili la kujadiliana ni kutafuta namna gani ambavyo tunapanua taaluma za kiutafiti. Kwa nini? Kwa maana hii, watu wengi leo tumekuwa tukishuhudia anapokwenda hospitali, katika hospitali zetu hizi za kizungu, anapimwa, anaonekana mtu yule ameishiwa damu kabisa, na mtu huyu anaongezewa damu takriban lita 2, lita 3, naam, lakini ndani ya dakika 5 mtu yule anaishiwa damu, lakini akiongezewa damu tena ndani ya dakika 5 anaongezewa damu. Sasa tunajiuliza maswali, mimi na wewe, damu hii anapokuwa anaongezewa damu imeisha damu, anaongezewa tena damu inaisha damu, mwisho wa siku majibu ya hospitali wanasema sisi tumeshindwa. Sasa nimekuwa nikijiuliza maswali mengi kwamba wameshindwa, tafiti ndio zimeishia hapo au wanaendelea kufanya utafiti? Kwa nini damu inakuwa imeisha, lakini inakuwaje baadaye yule mtu arejee katika hali yake? Hilo ilikuwa ni swali tu ambalo nimeona niwaulize Watanzania wasiokuwa Tanzania, lakini tujiulize madaktari na madaktari wa tiba za kisasa. Na hatimaye wakati mwingine watu wanakatishana tamaa kwamba yule mtu kwa sababu ameongezewa damu, lakini baadaye damu imeisha, alafu ameongezewa tena damu, imeisha ile damu, ameongezewa damu tena, anapewa ruksa au anaambiwa bwana wewe imeshindikana. Ndugu zangu, haya tunakatishana tamaa. Tuelewe kwamba duniani hapa, duniani kila ugonjwa una dawa yake, na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na iko kwenye vitabu kwamba kila ugonjwa una dawa yake. Sasa mimi nilidhani kwamba tuendelee kupanua wigo wa kuweza kufanya tafiti mbalimbali. Mimi nataka niwaeleze leo Watanzania sio kwa Tanzania kwenye swala hili la mtu kupungukiwa damu, kuishiwa damu, awe na maradhi ya sikoseli au magonjwa mengine. Naam, huyu mtu kapungukiwa damu, ameongezwa damu, ameongezwa damu, damu tena, damu zimeisha. Tusikatishane tamaa, uwezekano wa kutibiwa huyu mtu upo. Kwa nini? Kama hospitali wamepima wakaona mtu huyu amepungukiwa damu na ameongezewa damu zaidi ya mara tatu, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuangalia njia ya pili au njia mbadala. Ndugu zangu, leo Tanzania niwaeleze na wasiokuwa Tanzania, masuala ya uchawi ni sayansi. Uchawi ni sayansi, na uchawi leo nataka niuzungumzie ni kama ifuatavyo. Leo kuna watu wanarogwa uchawi kwa lugha nyingine ambayo ni lugha nyepesi kabisa. Kuna kitu kinaitwa jini maiti. Jini maiti, hiyo ni sayansi. Maana yake wachawi wanachukua kivuli cha mtu aliyekufa au kivuli cha jini aliyekufa. Tutambue jini ni kiumbe na wale majini wanakufa, lakini wachawi wanaingia mikataba na vitu vya namna hiyo, wanampachikia mtu kitu ndani ya mwili na kinamnyonya damu. Sasa kama kinamnyonya damu, maana yake hospitali hawezi wakagundua ugonjwa huo. Sasa kama hawezi wakagundua ugonjwa huo, maana yake huyu mtu hospitali inaonekana tafiti zao zimeishia pale. Ni vizuri sana hospitali kule madaktari mkajenga mahusiano mazuri na waganga wa tiba asili, maanake inawezekana mkamfaulisha mgonjwa huyo kutoka hospitali kwenda kwa waganga wa tiba asili, wakaweza kwenda kuondoa kitu hicho, kwa sababu uchawi, naamini kila mwanadamu anakubali kwamba uchawi upo na uchawi ni sayansi. Sasa kwa namna hiyo hiyo tungekuwa tunajaribu kuwafaulisha wale watu, maana yake hospitali wanawafaulisha wale wagonjwa ambao tunaamini kwamba kwa hospitali imeshindikana, basi njia mbadala wanaweza kumsaidia, kwa sababu tunajua na kila mmoja anafahamu kwamba hakuna uchawi unaweza ukatibiwa hospitali, hakuna. Lakini wote wanadamu tunaamini ya kwamba ni kweli uchawi upo. Sasa tukishaamini uchawi upo, tujue kwamba ni sayansi pana. Ndugu zangu madaktari wa tiba za kizungu na madaktari wengine, tunapokuwa tumefanya tafiti au katika tiba zetu za kizungu ikaonekana yule mtu amepungukiwa damu, ameongezewa damu tena, ameongezewa damu, lakini ukiangalia hakuna mshipa uliopasuka kwamba unavuisha damu, wala huyu mtu hajaenda haja ndogo kwamba damu zinamwagika, wala huyu mtu hajaenda haja kubwa kwamba damu zinamwagika, ila kaongezewa damu lakini damu zinakauka, basi tambua ndani ya mwili wake kuna kitu ambacho kwenye vyombo vya kitaalamu hakionekani.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi mtu huyu mkatengeneza mahusiano na waganga wa tiba asili, mkamfaulisha yule mgonjwa akaenda kutibiwa kwa njia mbadala. Maanake uchawi ni sayansi, inawezekana akagundua mtu huyu katupiwa jini, ambao jini hili linamnyonya damu. Kwa hiyo tusiwakatishe watu tamaa, tuwape moyo na waweze kutibiwa na waendelee na maisha mengine, kwa sababu hakuna magonjwa yanayokosa matibabu. Kwa mfano, leo nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Kuna kitu kimoja hapa. Haya majani mnayoyaona yanalimwa sana nchini Burundi, lakini ni vile vitunguu vyeupe. Hivi ni vitunguu vyeupe, nafikiri mnaona ni majani ya vitunguu vyeupe, lakini watu wengine hutumia kama vitunguu, yani kama chakula cha kawaida. Lakini unapopata hii mizizi yake ukakata kwa mfano kipande hiki na kipande hiki, ukakusanya vitu hivi kwa wingi, ukavichoma, yani ukatengeneza unga mweusi, yani ukachoma au ukaunguza au ukasaga, alafu ukachanganya na asali, basi dawa hii inatibu athma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini leo tukizungumzia masuala ya ugonjwa wa athma, ukienda hospitali basi utaambiwa kwamba mgonjwa huyu ana athma na ataanza kupigwa sindano, atapewa vidonge, na mwisho wa siku ikishindikana wanamwambia sisi tumeshindwa. Sasa mimi ninaamini tafiti watu wanaendelea kuzifanya, na naamini madaktari wa kizungu mnafanya tafiti, lakini ushauri wangu mkubwa ni kutengeneza mahusiano mazuri baina ya wataalamu wa tiba asili na wataalamu wa tiba za kisasa au tiba za kizungu, ili kuweza kuokoa afya za Watanzania na wasiokuwa Tanzania. Kivyovyote vile, mtaalamu wa tiba asili hana uwezo wa kufanya operation. Mtaalamu wa tiba asili hana uwezo wa kutibu maradhi yale ya kizungu. Vivyo hivyo, wataalamu wa kizungu hawana uwezo wa kutibu magonjwa ya kichawi. Sasa hapa katikati ni kutengeneza tu mahusiano baina ya wataalamu wa kizungu na wataalamu wa tiba asili ili kuweza kuokoa afya za watu wengi badala ya watu wengi kupoteza maisha na kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibika. Naam, kwa kuwa tunaamini sisi wengine wenye imani ya dini ya Kiislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ashasema kila ugonjwa una dawa yake. Lakini vile vile ninaamini Watanzania wasiokuwa Tanzania na watu wote duniani wanaamini kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo inawezekana tafiti ya mtu mmoja imeishia hapa, lakini kuna wengine wanafanya tafiti. Ndio maana leo tumejaribu kuangalia kwamba upungufu wa damu kwa mwanadamu, upungufu wa damu kwa mwanadamu, kama anapungukiwa damu na wanamuongezea damu, lakini mtu huyu ikaonekana ameongezewa damu zaidi ya mara tatu, kivyovyote vile ni kwamba hospitali watasema imeshindikana, lakini kumbe kuna njia mbadala, kuna kitu ambacho kinasababisha kunyonya damu za yule mtu. Na majini ni sehemu ya kwanza kabisa, majini mabaya au majini ya kutumwa, majini ya kutupiwa, kuweza kunyonya damu ya mwanadamu katika mwili wa mwanadamu, na hospitali ikashindikana, lakini akarudi katika njia mbadala akatibiwa na akapona. Ndugu zangu, sasa nimewaonyesha dawa moja hiyo, lakini hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kuangalia mtu yule ambaye amepungukiwa damu, ananyonywa damu na jini mahaba au jini wa namna yoyote, naye anatibiwaje? Kwa hiyo fuatilia vipindi vyangu na fanya kusubscribe ili unapata vipindi vyangu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kuangalia watu wanaopungukiwa damu, wanaongezewa damu, lakini mwisho wa siku wanakatishwa tamaa, tiba yake nayo ni nini? Tutaendelea sehemu ya pili. Utasubscribe, andika DR Kagufa Herbal Medicine utanipata. Lakini ukitaka kupiga simu unaweza ukaanza na jumlisha 255 76262 6975 076262 6975. Utaendelea kupata vipindi vyangu murwa kabisa. Baada ya hapo niwatakie jioni njema kwa kusema wadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.